Picha hii hapa ya rubani imekuwa ikienea hivi sasa kwenye mitandao na imekuwa ikiamsha hisia za watu wengi sana kufuatia tukio la kuanguka kwa ndege ya Ethiopia Airlines, kwa sababu huyu ndiye rubani aliyekuwa akiongoza ndege hiyo ambayo ilianguka dakika 6 baada ya kuondoka katika uwanja wa Addis Ababa ambapo ilikuwa ikielekea Nairobi nchini Kenya. Na ndege hiyo hapo iliweza kuua mamia ya watu, ambapo watu hao walikuwa wakitokea kwenye mataifa mbalimbali ambao ni mataifa yanayokadiriwa 33, wakiwemo watu mbalimbali wa kada mbalimbali, hata viongozi mbalimbali na watumishi wa Umoja wa Mataifa. Rubani huyu hapa anayefahamika kwa jina la Yared Getachew Mulugeta ndiye rubani aliyekuwa anaendesha ndege hiyo hapo, na ameendesha ndege hizo za shirika hilo kwa takriban miaka 10 na rekodi yake imekuwa ni nzuri. Mamlaka za anga zimesema kwamba rekodi ya rubani huyu ilikuwa ni nzuri, kwa hiyo hakuwa na tatizo lolote. Na hata hivyo, Yared aliweza kuwasiliana na uwanja wa ndege wa Addis Ababa akiomba kama anaweza kurudi kwa sababu aliona kwamba angeshindwa kuendelea na safari. Hata hivyo, kabla hajafanikiwa kurudi katika uwanja wa Addis Ababa, basi ndege hiyo iliweza kuanguka na kuua watu zaidi ya 150, takriban tuseme 157 wakiwemo wahudumu wa kwenye ndege. Na picha yake hii hapa imezidi kusambaa sana hivi sasa mitandaoni, na watu wengi wakiona kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana mvuto, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaonekana ni mkarimu na mchapakazi. Kwa hiyo watu wamezidi kupata simanzi kutokana na kwamba huyu ndio alikuwa akijaribu kuweza kuirekebisha au kuiweka ndege kwenye mstari, lakini jitihada zake ziligonga mwamba na baadaye ndege iliweza kuanguka na kuua mamia ya watu ambao walikuwa wakielekea nchini Kenya. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa.